650. Range me.
He's dead! What are you doing?
Get a man jump and rock, girl, you know man pay.
Move! Call security!
Girl, shoot it out, you know man pay. Really top, you know man pay. See me now. Jesus Christ, a man pay me and ya. Everybody.
Kwenye movie, kwenye filamu, umewahi kuona mtu anafunga kadude hapo mbele ya bunduki? Umewahi kuona mtu anafunga mbele hapo? Yaani akifunga hivi alafu aha, kuna hiyo sound inatoka hivyo, tofauti na ile ambayo jinsi ambayo kabla hajaweka ule. Sasa ndio maana sasa hivi tunataka tukumbushane kuhusu ule vurugu za what we call silencer. Yani silencer, utu tudude dude dude. Let's see how it works, nini, kwa nini, nini, kazi gani na nini na nini, okay? Yani tuangalie ndani kwa nini, man, we want to see kwa nini ndani ndani, just for knowledge, nigga. If you don't want, then don't watch this video, nigga. You just want to learn. If you don't want to learn, bam bakla. Okay. Sasa ukipasua ndani utaona kama, nigga, I'm not sure ahead ile kuona kwa nini zote zinakuwa zimepasuka hivi hivi hivi, right? So we are looking at silencer. Silencer, silencer, yani silencer, jina tu silencer. Hiyo ni jina tu silencer, lakini si kwamba inamaanisha ni silencer, kwa sababu always unajua kusilence ni kufanya kitu kimya, kwa sababu hii silence haiwezi kufanya kidude kiwe kimya, haiwezi, haiwezekani, haiwezekani. Okay, kwanza unajua, okay, bunduki jinsi ambayo inaifanya kazi. Sasa kuna sound kama tatu hivi. Kwanza kuna ile wakati hammer inagonga pa kwenye primer pale, naona good hapo sound. Sasa primer inapogongwa pale nayo yani zile chemical za ndani zinalipuka. Zikilipuka hivi ndio kusababisha ile pressure hivi kwenda kusukuma. Good. Sasa wakati risasi inatembea hivi pa, inapotoka pale nje, nao pia kuna sound nyingine. Hii silencer inasaidia tu kupunguza, inaweza control, lakini haiwezi control ile ya ndani ya hammer, haiwezi control ile ya kulipuka. Inaweza control hii ya mwisho hii, okay? Pale kwenye bar, right? So that's what you're controlling. Hata ukiimagine, I want you to imagine, okay, unajua pipe, kuna pipe, imagine kuna pipe kadogo, kama kuna maji yanayopita, pressure inakuwa ya pressure inayotokea hapa itakuwa kubwa, pressure inayotokea inakuwa kubwa na nini na nini na nini. Ina maana kuna kama kulipuko hivi hivi, mfano tu, pressure ambayo inatokea hapa inakuwa kubwa. Sasa ukiimagine pipe nyingine kubwa ukiifanya iwe bonge hivi, ina maana unaona pressure itakuwa kidogo, pressure huko itakuwa kidogo, ina maana na vurugu vurugu itakuwa kidogo, kwa sababu ongeza sauti, umeongeza volume. No? Nigga, in fact unakumbuka, okay, hata sipokuwa tu shule, pressure ikuwa vile vile pressure, sijui pressure is inversely proportional sijui ku number of molecules, sijui na kale sijui kanini kale kanini, then na temperature, then inversely proportional to volume. Unakumbuka ile vitu vya primary, kama pressure ndio kulipuka kwetu, ukikuona kama pressure ndio kulipuka kwetu. Sasa kulipuka kwetu hizi zifanye kama hizi is a constant jinsi ambavyo unaona. Sasa hii n ni kama, so unajua ndani kwenye risasi kuna vipo hivi hivi hivi, good good, hivi hivi. Sasa ione kama hii, ina maana risasi likiwa na vitu vingi nayo inachangia hivi, kwa sisi kwa kadogo hivi. So hii ni temperature, ujoto ambao unatokea. Hii ni volume, yani volume, yani volume, yani yes, ule volume, yani space ambayo iko ndani. Kwa mfano ukitaka pressure, ukitaka kupandisha pressure, kwa mfano this is the constant, let's take kama hizi constant blah, blah, blah. Kwa mfano hii pressure yetu, ukitaka pressure, kwa mfano ukitaka pressure, nigga, I don't know if I'm boring even. Okay, hii tufanye kama iseme nigga, oh, tuseme kama maybe n ni 2, hii r ni constant, maybe kama tuseme kama 3, 3, this is 2 times, alafu hii temperature tuseme kama iko 4, mfano tu papa, tuseme kama volume iko, this is, ngoja tuseme kama volume maybe iko what, iko maybe 2, yes 2. Naona sasa ina maana hapo pressure itakuwa this is 6, 6 times 4, that is 24, 24 divided by 2 inakuwa pressure inakuwa 12. Nigga, okay, inakuwa 12. You know, that means this pressure will be, mfano tu nigga, I just want you to understand, nigga. Sasa tukitaka, like for example, tukitaka Nigga, I don't know if you're getting me. Ngoja tuongeze volume. Volume iwe 4 mfano. Volume iwe 4, alafu ile molecules ziwe zile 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 na ile constant yetu 3 nini nini nini. Temperature nayo tuipunguze iwe maybe 2. Unaona? 2. Tuipunguze iwe 2. Ina maana hapo pressure yetu itakuwa this is 2 times 6, 12 divided by 4, that is 3. 12 divided by 4, that is 3. 12 divided by 4, that is 3. Nigga, you get the point, nigga. Ina maana huku, man, fuck, you know what I'm talking about, nigga. Yani hapa temperature tumeipunguza, volume tumeiongeza, tumeongeza volume. Unaona volume nimechoka mwana. Ngoja tufunge hii, ngoja nifunge hii, tuifunge hii uone ni aje, right? Sasa hii unaona hii silencer yetu hii. You know, man, fuck this something. Unaiona? Okay, when hii nimeipomoa, so uone kuangalia ndani. This is the silencer, this is ambao unaona. This is how it is inside. Now, when you look at it, kumbuka ukiongeza volume, yani ukifanya hiki, unaona haka kabaro kanakuwa kadogo. Lakini hiki volume kikiwa kibonge, kumbuka jinsi ambavyo tumekachua pale. Volume ikiwa kubwa ina maana pressure inakuwa ndogo. Temperature hivi unaona vidude vya ndani ndani nini? Vinafanya nini? Vinapunguza temperature. Vina, and fuck, you know what I'm talking about, nigga. You know, so unapopiga hivi, unapopiga hivi, unaona kama temperature tayari tumeshajua silencer. Sasa tumeshajua maana silencer sasa.
Get a man jump and rock, girl, no man pay. Shoot it out, you know man pay. Really top, you know man pay. See me now. Jesus Christ, a man pay me and everybody.
Anointed from above.